Kwa wengi, bidhaa unazojua za mti huu wa mnazi ni pombe hii ya mnazi, nazi na madafu. Lakini mti huu wa mnazi una mapato zaidi ya 10. Kwa mfano, mtu anaweza kupata siki, sukari, mikeka, makuti, fagio, mbao, makaa, unga wa makumbi unaotumiwa katika upanzi wa maua, mafuta ya kupikia na hata ya kujipaka. Lakini kutokana na kuwa sekta hii ya ukulima huu wa mnazi haijatiliwa maanani sana humu nchini, wengi wamesalia kutumia tu bidhaa za mti huu kwa matumizi ya nyumbani na kwa kiwango kidogo, kwani hata wale wenye kari kubwa za minazi hujipata taabani pale wanapotaka kuuza bidhaa zao.
Ni kweli kwamba ni maskini sana, lakini tumeanza safari sasa ya kuweza kuinua hali yao ya kiuchumi. Mipango hiyo ni kuwaletea teknolojia, kuwe na cottage industries, waweze mashinani kuweza kutengeneza bidhaa kama tui ambalo lina pesa zaidi kushinda ile nazi, unaona.
Lakini licha ya hali hii, kuna baadhi ambao wamejitolea kujikakamua katika kuimarisha ukulima na ili kupata faida kutokana na bidhaa zake ambazo mara nyingi hutupwa kutokana na ukosefu wa soko au watu kutojua umuhimu wake.
Jambo ambalo lingefanyika kufufua sekta ya minazi kamilifu, kwanza ni ufadhili. Unajua ni sekta ambayo haikuweko na sisi tumejaribu kuifanya iweko, na kila kitengo cha hiyo sekta ukiangalia upande wa value addition tunahitaji uigizaji ama uigizaji wa katika hicho kitengo pesa zaidi. Ukiangalia upande wa utafiti tunahitaji pesa zaidi.
Kutana na Bi Onyango, mwanamke mwenye kumiliki kiwanda cha kipekee mkoani Pwani, kiwanda ambacho kwa sasa anakitumia kununua nazi na kukamua tui na chicha na kisha kuziuza kwa wale wasiotaka kufuata mbinu za kale za kukuna nazi ili wapate tui na chicha. Licha kuwa sekta hii kuwa na uwezo wa kukwamua wengi kutoka lindi la umaskini, kwake tatizo kuu ni ukosefu wa nazi zenyewe na soko huru la kuuza bidhaa zao. Na si hayo tu, swala la kuagizwa kwa bidhaa hizi humu nchini kutoka mataifa ya kigeni zimeathiri pakubwa soko hili la nazi. Kwa baadhi yetu, baada ya kufua nazi ile marefu si huyatupa, na wengine baada ya kuna nazi vile vivuvu isha kutupa tu. Lakini kwa wenyeji wa Vishakani Kaloleni, kwao akili ni mali na kila mtu ana zake, kwani badala ya kuvitupa vifuvu hivyo na marefu hayo, kwao vitengeza na kuwa makaa kama haya unayoona hivi sasa. Je, unafahamu kuwa unaweza kupata sukari na makaa kutoka mti huu wa mnazi? Sukari hii inapatikana kutokana na pombe ya mnazi ambayo hufunikwa kwa muda kisha kupitishwa kwenye mashine yenye kutoa sukari.
Ndio watu wamezoea kuchukua mnazi wapande vile wanavyotaka, lakini kama tunataka kufanya mnazi kama wealth, lazima tuipande kama wenzetu vile wanavyopanda Malaysia na Indonesia na Malaysia na Philippines. Sasa ile minazi ipandwe kikweli kweli, itakuwa ni vizuri.
Kikundi hiki cha kijamii cha Bikode ni mojawapo wa mashirika ya kijamii ambayo yamechukua nafasi ya kuimarisha hali ya maisha ya wenyeji na wakulima wa nazi, kwani badala ya maarifu haya na vifuvu hivi kutupwa baada ya nazi kutolewa, wao huzibadilisha na kuzifanya makaa.
Makaa haya uzuri wake kwanza hayana moshi, tena yanawaka kwa muda mrefu, hayachafui masufuria.
Kikundi hiki kinataka washikadau wakiwemo viongozi wa mkoa wa Pwani na serikali kwa jumla kuwajibika kuhakikisha kuwa mmea huu wa mnazi hautelekezwi kama ilivyo hivi sasa, kwa kuwapa wakulima elimu na kuandaa mikakati ya kukuza minazi zaidi, kwani soko lipo la bidhaa hizi.
Utakuwa una minazi kama 1000 na mapato yako ya kila mwezi hayatapungua 100,000 kutokana na nazi tu. Hatujahesabu makuti, hatujahesabu fagio, hata hatujahesabu mitambo ambayo ingetengeneza bidhaa zingine zingine.
Shida ni kwamba kokote unapokwenda mtu atakumkuja na mafuta yako chupa mbili, chupa tatu. Watu wale ambao wanataka mafuta ama siki wanataka mafuta na containers. Sasa tuko na capacity ya kutengeza hiyo ama hatuna? Sasa ikiwa huna wewe wataka kuuza rejareja, itakuwa soko hakuna. Lakini ikiwa umejipanga vizuri, soko iko, kwa sababu wenzetu wako sokoni na wao, lakini wakizungumza wanazungumzia habari ya tani, wazungumzia habari ya vikebe viwili ama vitatu. Matatizo yako hapo.
Kwa sasa serikali imewekeza shilingi milioni 80 pekee katika bodi ya mnazi iliyoundwa miaka 4 iliyopita ili kuanzisha mikakati ya kufufua sekta hii. Fedha ambazo ni kama tone la chozi katika bahari hii ya Hindi, kwani mbali na kuweka sheria za kukabiliana na madalali, wakulima hao wa pwani wanahitaji viwanda vya kupelekea bidhaa zao, mbinu za kunyunyiza maji kukabiliana na mabadiliko ya anga na mbinu za kuimarisha bidhaa zao ili ziweze kushindana na zile zilizopo katika soko la kimataifa. Mwanaisha Chidzuga kwenye makala ya Kilio cha Mnazi, KTN Leo.